Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Lakini tuna hawa field officer ambao ni maafisa kilimo wasaidizi wako 18. Lakini tuna mafundi sanifu hawa tunaita maafisa zana wako 4. Lakini pia tunao mafundi sanifu upande wa umwagiliaji wako 3. Halafu tunao agriculture engineers, mainjinia tunao 2. Lakini pia tunaye afisa ushirika mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Kilimo inatarajia katika mwaka 2030 kufikia kukua kwa uchumi kwa 10% ili kuweza kuchangia pato la taifa. Na kama ilivyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunazalisha, tunakuwa na chakula cha kutosha, lakini tunakuwa na mazao ya biashara ambayo yatauzwa nje ili kuweza kuingiza fedha za kigeni. Katika halmashauri yetu ya mji wa Korogwe tunayo mazao ya chakula, lakini pia tunayo mazao ya biashara. Kwa upande wa chakula hali yetu ni nzuri, chakula kipo cha kutosha kwa wananchi wetu. Lakini pia tunao mazao makubwa mawili ya ambayo tunatarajia tunayotegemea katika swala zima la masuala ya biashara ambayo ni mkonge na upande mwingine ni korosho. Sasa kwa nini leo tumepata pikipiki? Tunaamini kwamba tunazo changamoto mbalimbali kama idara ili kuweza kufikia utendaji kazi wetu vizuri na kuleta tija katika uzalishaji. Sasa hivi tumepewa pikipiki. Idadi ya pikipiki ambazo tumepata ni pikipiki 32. Tunayo watumishi waliopo kwa sasa ni watumishi 31 na mmoja amestaafu. Pikipiki hizi zimetolewa kwenye idara na kila pikipiki imekuja kwa jina la mtu, na maelekezo ni kwamba pale ambapo hata kama mtumishi yule amehama, basi pikipiki hiyo atahama nayo huko atakapokuwa anakwenda kwenye halmashauri nyingine. Lakini atakapohama nje ya utumishi wa local government ni kwamba ataikabidhi kwa mkurugenzi na wizara itatoa maelekezo ya namna ya matumizi mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepewa pikipiki, lakini hatujapewa pikipiki peke yake. Tumepewa pia mavazi kama unavyotuona. Tumepata uniform kwa watumishi wote. Lakini pia wizara imetoa maelekezo, imetoa taarifa kwamba wanaendelea kuandaa uniform nyingine, ikiwa ni tuweze kuwa na uniform ya kuweza kubadilisha ili tuweze kutumia uniform moja kwa moja. Lakini pia vitendea kazi tumepata pikipiki na mavazi, lakini bado tuna maelekezo kwamba muda wote tutapata vishikwambi.
Tumshukuru na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuona uhitaji kupitia wizara yake ya kilimo kwamba na sisi tunahitaji kuwa na vifaa ili kilimo kisonge mbele, ili tuhamasishe kilimo kisasa, lakini pia tuende tukalime kisasa. Kwa kuzingatia hilo, ametuletea pikipiki. Tunamshukuru sana sana sana. Hatuna cha kumlipa, tutakachomlipa tunajua sisi. Baada ya hilo, mimi niwapongeze wa maafisa kilimo wote kwa kupata vitendea kazi ambayo ni pikipiki pamoja na vilainishi. Amesema tayari mna ahadi ya kupata pikipiki nyingine. Jamii nashukuru kwa sababu tutaenda kulima kisasa. Tunashukuru serikali kwa kutupatia hilo, na nimesikia ahadi nyingi, bado kuna vishikwambi. Maana yake nini? Maana yake tunaenda kufanya kazi kisasa zaidi, lakini sio kisasa zaidi, pia tunaenda kurahisisha kazi ngumu tuliyokuwa tunaifanya. Mimi la msingi kabisa nawaomba mtunze pikipiki hizi. Serikali imetuamini kwamba tunaweza kuzitunza, tunaweza kuzitumia, basi tuzitumie kwa matumizi ambayo yamekusudiwa.
Isa Hassan Awazi ni afisa ugani kata ya Mgombezi.
Tunashukuru kwa zoezi ambalo leo limefanyika la kukabidhiwa pikipiki ambazo zitatusaidia kuweza kufanikisha shughuli zetu zote za kilimo na kuwafikia wakulima kwa wakati na kuweza kukiendeleza kilimo hiki ili kiweze kuwa na tija zaidi. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kufanikisha zoezi hili pamoja na waziri wetu wa kilimo. Kwa kweli tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Rukia Sembade, ni afisa kilimo wa kata ya Bagamoyo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuona maafisa kilimo, kwa kutupatia kitendea kazi. Pia nimshukuru Mheshimiwa Bashe kwa kutusaidia kupata vitendea kazi. Tunaahidi tutafanya kazi kama tulivyoagizwa na pikipiki tutazitunza na kuzifanyia kazi ambayo inastahili kufanyia. Wakulima watafikiwa kwa wakati na huduma zitafika kama tulivyo kawaida yetu.